Chama cha wahariri humu nchini kimehimizwa kuwa katika mstari wa mbele kubuni sheria endelevu zitakazoimarisha utendakazi wa wanahabari. Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula amesema kuwa taaluma ya wanahabari inakabiliwa na changamoto zinazofaa kushughulikiwa kupitia mifumo wazi. Alithibitisha kuwa bunge hilo linaunga mkono wanahabari unaounganisha jamii mbali na uhuru wa vyombo vya habari na uadilifu.
Chama cha wahariri humu nchini kimeandaa kongamano lake la kila mwaka jijini Mombasa ili kukadiria hatua muhimu zilizopigwa huku wakikumbana na changamoto za mitindo inayoibuka ya kiteknolojia. Ni hapa ambapo rais wa kongamano hilo Zubeida Koome alizungumzia masikitiko ya chama hicho kuhusu hatma ya kijamii na kiuchumi ya taaluma hiyo na akatoa wito wa kutekelezwa kwa mikakati ya haraka kuinusuru.
Discussions are underway at the ICT Task Force regarding the creation of a media diversity and sustainability fund supported by the media owner. We call upon the government to enact this fund, enhancing journalism's resilience.
The collapse of a media house of that size has serious ramifications on the journalism of this country, or the media relations of this country, and above all, jobs will be lost.
A lot of us seated here are KUJ members. We are in the trade union. What are they doing to help our cause?
We have courageously addressed issues where duty called, as well as responded to emerging threats to journalism.
It's time for the journalists and the editors to move from the category that sits around and watches the industry being decimated and become more involved in trying to build viable media houses.
Kwenye hotuba yake ya ufunguzi wa kongamano hilo la siku 4, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula alisifia hatua zilizopigwa katika sekta hiyo na kusisitiza haja ya kuwa na mbinu zitakazokuza udhabiti wa sekta hiyo.
We urge you to leave your journalists, your editors, and your broadcasters the freedom to inform the country fairly.
Wetangula alidhibiti kuwa bunge litaunga mkono taaluma hiyo na akawahimiza wakuu wa mashirika ya vyombo vya habari kudumisha uadilifu.
Just be part of the change agents that Kenya needs, be the change agents that our region needs, disseminate the good news, shared values, shared experiences, shared innovations, and I can assure you, as your speaker, any law that comes to Parliament to improve your lot, I'll be your champion.
Juni Karisa Mbele kutoka kaunti ya Mombasa.